Okay, nataka tuendelee na somo, tunaendelea na kichwa kidogo cha habari imani katika ufalme wa Mungu. Kichwa kidogo cha habari tunachosema mamlaka duniani ni katika mwili, kwamba mwili wako ni wa muhimu sana. Jana tuliangalia mambo kadhaa na nilisema isifutwe ili tuweze kupiga hatua katika. Kwa hiyo tuliona kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? Vitu vyote. Actually kuna sehemu nyingine anasema kwamba Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Kwa hiyo tumuimbie kwa nini? Kwa akili. Nadhani kwa kwenye Zaburi ya 47 mstari wa 7. Okay, kwa hiyo ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote, lakini pia mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, naye amepewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kutawala vitu vingapi? Vyote. Wapi? Hapa duniani. Tuko sawa? Okay. Kabla ya kuangalia Yesu Kristo alipewa mamlaka, kuna maana nataka tuende mara moja. Chap chap, alafu tutaweka kitu sawa sawa. Sasa utege sikio kweli kweli. Twende Isaya. Si semina haiwezi ikawa semina kama hujasoma Isaya 46. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fanya maamuzi mwaka wa 2020 uwe tofauti. Seriously nakwambia. Ha? Unajua ukiangalia utii wa mtu mmoja, imagine mimi nisingetii, labda nisingekuwa nimesimama mbele yenu leo hii. Either ningekuwa nimekufa ama at most bado niko kilabuni. Si ndio? Wahujumu wanaendelea kutusua hela yangu ya. Lakini utii wa mtu mmoja, angalia idadi tuliyoko hapa. Lakini angalia ni watu wangapi tumewafikia. Tunazungumza tu kwa mfano mwaka huu wa elfu mbili na ngapi? 2019 mpaka tunapozungumza sasa hivi, zaidi ya watu 1000 wamejiunga kwenye YouTube channel ya kwetu. You see? Na nilikuwa naangalia, sijaangalia hivi karibuni, lakini tangu sikumbuki ile viewership ilikuwa ni viewership wanahesabu masaa ya watu wanaangalia. Sikumbuki, ilikuwa tuko 100,000 na kitu, sikumbuki. Viewership Kwamba na hiyo niliangalia kama miezi karibu 4 5 iliyopita. Kwamba mpaka sasa hivi nadhani itakuwa ni zaidi ya, yani messages zetu zimeshaangaliwa zaidi ya mara 100,000. Message tofauti tofauti. Ukichanganya ni zaidi ya 100,000 na. Kwa hiyo ungechukulia, okay, unaweza ukachukulia useme labda kuna watu wengine walitaka kurudia rudia message. Kwa hiyo hiyo 100,000 na ina maana tuna watu karibu 100,000 wameshaangalia material zetu kwa namna moja, 100,000. Sio idadi ndogo. 100,000, 1 0 0, koma 0 0 0. Ha? Tuko sawa? Sio idadi ndogo. Unaweza kuona tumekaa hapa tuko wachache namna hii, lakini injili ya Yesu Kristo imeenea. Na uzuri ni kwamba wameangalia wanaokubali na ambao hawakubali. Haleluya. Tuko sawa? Sasa imagine kila mtu hapa kwa nafasi yake angeweza kufanya. Kama wewe ni muombaji mzuri ukaomba, kama wewe ni mshuhudiaji mzuri ukashuhudia, kama unaweza kazi za kanisani ukafanya hicho unachotakiwa kufanya na mchungaji, yaani kazi ingekwenda mbali zaidi. Kwa hiyo lakini nategemea 2020 iende kasi zaidi. Baada ya kusema hayo, twende Isaya 46 mstari ule wa tuanze wa 9 hadi wa 10. Anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10 anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litafanya nini? Litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu anasema utaratibu wake yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na hii ndio kitu ambayo inavuruga watu kichwa. Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Ukienda kwenye, kwa mfano, huna haja ya kwenda, lakini kwenye Mwanzo 12 Mungu anamtokea Abraham wakati huo. Anaambia Abraham, sikiliza, wewe nitakufanya uwe taifa kubwa, nitafanya jina lako liwe kubwa, uzao wako utakuwa mwingi na kadhalika, nitambariki atakayekubariki, nitamlaani atakayekulaani. Sawa? Wakati huo Abraham, mke wake Abraham ana miaka 75, Sara miaka 65, Sara ni tasa.
Kwa Abrahamu ametangaziwa nini? Mwisho ulivyo tangu nini? Mwanzo wa uhusiano wake na Mungu. Lakini tunaona mpaka hicho ambacho ameambiwa kije kianze kutimia ni miaka 25 baadaye, akiwa na miaka 100. Sasa kuna watu saa nyingine wanapata ndoto, maono, Mungu anawaeleza, anawatangazia mwisho tangu mwanzo, alafu siku hiyo wanadhania kwamba mambo yatatokea kesho. Nini? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Mwezi wa pili mwaka 2009 Bwana Yesu akanitokea usiku saa 8. Sawa? Alafu akanipa maelekezo, akanipa maagizo, akafanya exactly kama alivyofanya kwa mitume. Akanipulizia pumzi, akaniambia pokea Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni usiku, unasikia uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, kama umepigwa shoti ya umeme vile. Of course nilivyoamka nikajua wiki inayofuata yani kitu kitakuwa kimeeleweka. Ona dunia nzima hii hapa. Hiyo ni mwaka 2009. Tena nakumbuka jamaa mmoja sasa hivi kwenye wingu la mashahidi, nikamuelezea kwa sababu niko changa changa kabisa, nikamuelezea akaniambia ya najua lakini hiyo haitokei leo. Nikaona huyu hajui huyu. Mimi ndio nimetokewa na Yesu sio wewe, kwa hiyo I know what I'm saying. Okay. Hivi una habari hata 10% ya yale ambayo okay, tuendelee. Na miaka 10 imeshapita. Kwa hiyo anatangaza mwisho tangu mwanzo. Hawezi kuzungumza na wewe hapo ulipo. Anaangalia mwisho wako ulivyo, alafu anakuambia sasa hivi. Kwa maneno mengine, ndio maana ukisoma Biblia anazungumza na wewe kwa sababu kumbuka ulivyoitwa umeitwa ili ufanane na nani? Na Kristo. Kwa hiyo anapozungumza na wewe anazungumza na wewe kama unafanana na Kristo. Ndio maana anasema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama. Alafu sio hivyo, tunasema na wewe umetukuzwa kama Kristo alivyotukuzwa. Kwa hiyo mbele ya macho ya Mungu wewe ni super. Yaani wewe na Yesu ngoma draw. Lakini ukienda kwenye kioo ukiangalia unafahamu. Sema haleluya. Si ndio? Ukijiangalia kwenye kioo actually unamfanania Adamu zaidi kuliko Kristo. Mbona hamtaki tena? Na wengine hapa unawaza zaidi kama ibilisi kuliko kwa okay, tuendelee. Si, ni mchakato, lakini yeye Mungu anapokuangalia anakuona safi. Kwa hiyo kama una akili timamu unafanya nini? Unaanza kukubaliana na Mungu anavyosema. Ndio maana Mungu anasema wewe ni tajiri sio maskini. Wewe umebarikiwa hujalaaniwa. Pamoja na kwamba maisha yako yanaashiria umaskini, yanaashiria laana, lakini kubaliana na kile ambacho Mungu anasema. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Kwa hiyo anasema natangaza mwisho tangu mwanzo. Alafu anasema na tangu zamani za kale, na kale yetu sisi ni kwenye kitabu cha Mwanzo, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo anasema ninapotangaza huu mwisho tangu mwanzo, then ninahakikisha kwamba hilo nililolisema lazima litimie. Lazima litimie. Tunaenda sawa? Si, kuna namna ambayo ukitembea na Mungu kuna hatua utafika mahali akili yako inakataa, moyo unaenda mbele. Nina maamuzi mengi sana nimeshafanya hivyo. Akili yangu haitaki. Ili lenyewe la habari njema yenyewe akili yangu ilikuwa haitaki. Si. Lakini moyo kwa kuwa umejazwa neno la Mungu, kwa kuwa Roho amedhibiti moyo, unapelekwa kwenye hilo. Kwa hiyo huendi kwa mbichwa, unaenda kwa moyo. Tuko sawa? Sasa baada ya kusema hayo, then anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo, alafu anasema na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu ama kusudi langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa sababu hiyo, tukirudi kwenye Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 26 mpaka ule wa 20, hasa 26 zaidi. Anasema Mwanzo 1 mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Mupo? Kuna kitu nataka nikuonyeshe, ndio maana nimerudi kwa kuonyesha kusudi la Mungu halibadiliki, utaratibu wa Mungu haubadiliki. Yaani alichokikusudia kinasimama pale pale.
Alivyoumba hii dunia, angalia Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa lugha nyingine nilikwambia kwamba Mungu amempa mwanadamu nini? Mamlaka. Amepewa. Mwanadamu amepewa mamlaka. Si saa nyingine watu hawaelewi. Najua akisema na tufanye na, Kiswahili anasema wakatawale, tafsiri yake inadanganya. Kwa Kiingereza anasema let them have dominion. Maana ni kwamba alivyoumba hii dunia, mamlaka na udhibiti wa hii dunia akapewa mwanadamu. Kwa hiyo bosi wa hii dunia ni mwanadamu. Tuko sawa? Ndio maana hata wakati mwanadamu ameamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu hakuweza kuingilia kati na kumkataza. Kwa sababu mwanadamu ndio bosi wa huku chini. Tunaenda sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaposikia mwanadamu anatamkwa, tunaambiwa kwamba ameumbwa kwa kusudi la kufanya nini? La kutawala. Ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Ndio maana mazingira yanapofika yanaanza kukutawala na kukupelekesha, unajisikia vibaya. Kwa sababu asili yako sio kupelekeshwa na mazingira, asili yako ni wewe kuyadhibiti na kuyatawala mazingira. Ndio maana unapotoa tamko alafu kitu kisitokee, unasikia kama hali ya kuvurugikiwa vile. Maanake ndani mwako unashuhudiwa kabisa ulitakiwa ukitoa tamko lako litekelezwe. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Tunaenda sawa? Kwa hiyo anasema mimi na wewe tumepewa mamlaka ya kutawala, ya kudhibiti, ya kutiisha vitu vyote. Sasa mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28 Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. Kwa lugha nyingine ningependa kutumia neno hili, zalisheni. Maana tukisema zaeni watu wengi wanawaza shuka na blanketi. Zalisheni. Sawa? Kwa hiyo Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zalisheni, ongezekeni, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa nielezee kwa kifupi hapa. Angalia. Maneno ya kwanza ambayo mwanadamu anayasikia ni haya hapa. Ni maneno ya baraka, sio maneno ya laana. Maneno ya utawala, sio maneno ya kutawaliwa. Maneno ya kudhibiti, sio maneno ya kudhibitiwa. Maneno ya kutiisha, sio maneno ya kutiishwa. Maneno ya kuongezeka, maneno ya kuwa mzalishaji. Ndio kitu cha kwanza ambacho mwanadamu anasikia. Tunaenda sawa? Sawa? Kwa hiyo sasa Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni ama zalisheni, ongezekeni. Ha? Unajua jamani, kabla hapo alishazungumza pia na wanyama hivyo hivyo, akawaambia nao pia wazaeni waongezeke. Ndio hivyo ilivyo. Ha? Nini? Nikwambie kitu. Nitoe mfano gani? Ningechukua mnyama wa aina yoyote. Tukachukua kama majoka hivi ama mapanya ama mavitu gani, alafu tukaingiza kwenye hili shamba hapa, na mtu asiingie kwenye hili shamba hapa, tukawatupa hapo. Baada ya miaka mitatu ukija hapo hapatoshi. Nakumbuka story sijui nilisoma wapi, ni wapi nilisikia hii story, ilikuwa ni wapi? Niliambia ni huko ni Geita Chato, sikumbuki sijui ni wapi. Ama kama sio huko, no, maeneo ya Lindi. Niliambiwa Lindi kuna nyoka sana na wana sumu kali kweli. Nikauliza nini kimetokea? Wakasema kuna wakati walikuwa wanasumbuliwa na panya. Panya wanakula mazao. Kwa hiyo wataalamu wakaja na idea kwamba walete nyoka ambao watakuwa wanakula panya. Alafu baada ya muda wale nyoka wamezaliana, kwa hiyo wamewashindaga hesabu yenu. Kwa hiyo kuna nyoka kama umeme. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho Mungu amekiumba, amekiumba kiweze kuzaliana, kiweze kuongezeka, mpaka kijaze, mpaka kitiishe. Na? Sawa? Hapa si sawa?
Kwa hiyo ina maana na wewe kama baraka ya Bwana iko juu yako, kama ambavyo tutaona, ilitakiwa chochote unachoanza kukifanya lazima kiongezeke. Unajua hata saa nyingine, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata saa nyingine kwenye makanisa watumishi kama sisi tunavyoomba sijui watu waongezeke wafanye nini, ni maombi ya kutokuamini. Maombi nyangale kitakatifu hivi. Ya, kwa sababu naturally tumeumbwa, yani kama uko sahihi hauna itilafu. Chukua punje ya muhindi hapa peleka shambani. Unapata nini? Labda ungeweza ukapata mihindi mitatu, si ndio? Ama miwili mitatu. Kausha ile mihindi alafu chukua zile punje zote panda shambani. Msimu unaofuata unakuwa na mihindi mingapi? Wangapi wanaona ni baada ya muda mfupi tu ni kwamba utakuwa una Na ananielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo ndivyo kwa anasema akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hiyo ni kazi ya mwanadamu. Alafu 29 anasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Sawa? Kana kwamba Adamu hajaelewa vizuri, twende mlango wa pili mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza, ama aiangalie na kuitunza. Sawa? Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa na mimi nataka kutangaza mwisho tangu mwanzo. Wangapi wana note kwenye Mwanzo 1:26 hadi 28 hadi 29? Habari ya chakula inazungumzwa mwisho. Kinachozungumzwa kwanza ni kazi. Sijasikika? Yeah? Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, si ndio? Na kutawala samaki wa baharini. Baada ya kumaliza hivyo anasema, anaambia anachofuatia, anasema ule mstari wa 29 anasema nini? Anasema hivi: Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo habari ya chakula imetamkwa baada ya wao kupewa kazi. Tunakubaliana? Okay, tunavyokuja kwenye Mwanzo 2:15 hadi 17, angalia tena mtiririko unavyokwenda. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden aiangalie na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo wanaingizwa kwenye bustani ya Eden. Mungu anarudia utaratibu ule ule, kazi kwanza, chakula baadaye. Wangapi wanaona kitu? Okay, Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna vijana hapa ambao hawajaoa ama hawajaolewa, ukiendelea kusoma utaona Adamu alipewa kazi ya kufanya kwanza ndo akapewa mke baadaye. Hakupewa mke kwanza alafu ndo akaenda kutafuta kazi. Kwa hiyo kama uko kijana hapo unataka kuoa na hauna kazi, hauna shughuli ya kufanya, acha kazi kwanza. Na kama binti huko hapa kuna lijamaa limekuahidi litakuoa, halina kazi, halina biashara, mwambie katafute kazi kwanza, vingine unataka kujiingiza kwenye laana. Si Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Nikisema kusudi langu litafanya nini? Litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo huu ndio mpangilio wa Mungu. Kipaumbele ni kazi kwanza, alafu mahitaji yanafuata baadaye. Hebu mwambie mwenzio, kipaumbele kazi kwanza, mahitaji baadaye. Na kazi yenyewe ni kazi ya kutawala. Si tukielewana hapa, maisha yako yanaweza yakabadilika leo yakawa tofauti kabisa. Ukinielewa, utaanza kuelewa kwa nini Huruma Gadi watu wako wachache tu katika huduma lakini tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa nini tunawaza mambo makubwa pamoja na kwamba na uchache wetu? Na?
Kwa hiyo nikueleweshe. Kwa hiyo unisikilize kweli. Na ukisikiliza, sikiliza ukiwa na lengo na kusudio la kutii na kufanya. Sisi kwenye Agano Jipya tuna kitu tunaita utii wa imani. Kwamba unasikia, unaamini, kisha unasema, alafu unatenda. Sawa mpaka si sawa? Okay. Kwa hiyo nini kwanza? Kazi. Alafu hayo mengine? Okay. Tupige hatua kidogo. Twende Mathayo. Ama twende Luka 10. Unakumbuka jana tuliangalia Luka mlango wa 9, wamepewa mamlaka. Si ndio? Ama mkumbuki? Ama? Ngoja tuanze Luka 9 kwanza, alafu tutaruka. Luka 9:1 anasema akawaita wale tenashara, huyu ni Bwana Yesu, akawapa uwezo. Ama ngoja turudi Luka 8. Maana tukienda mbio sana inaweza ikavuruga. Twende Luka mlango wa 8. Anasema ikawa baada ya hayo alikuwa, yani Yesu, akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Biblia yako inasema hivyo. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Kwa hiyo alivyokuwa akihubiri na kutangaza injili ya ufalme wa Mungu alikuwa akifanya nini? Kazi. Sawa si sawa? Si ndio kazi aliyotumwa? Ama hujui hiyo? Ukisoma Luka mlango wa 4 mstari wa 43 anasema kwa kusudi hili nalitumwa nije nihubiri habari njema. Okay, wengine naona wanaangalia tu hawaelewi. Turudi tena nyuma. Twende Luka mlango wa 4. Luka 4 nitaanza mstari wa 40 hadi wa 43. Anasema na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Yaani huyu ni Bwana Yesu. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. 42. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. 43. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa kazi aliyokuwa amepewa ni ya kuhubiri nini? Kutangaza habari njema ya ufalme wa nani? Okay, na tumeelewana. Sasa twende kwenye Luka 8, anaendelea na hiyo kazi. Mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye, yani mitume. 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Biblia yako inasema hivi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanya kazi kwanza aliyopewa na baba yake, alafu mahitaji nini? Mahitaji? Mwambie mwenzio shika sana hilo. Kazi kwanza, mahitaji baadaye. Huyo ni Yesu, si ndio? Okay, twende mlango wa 9. Mlango wa 9 anasema akawaita wale tenashara, ule mstari wa kwanza, akawapa mamlaka, uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuwaponya maradhi, si ndio? Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa, si ndio? 3, akawaambia msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakunguteni hata mavumbi ya miguu mwenu kwa ushuhuda, kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri injili na kupoza watu wa kila mahali. Twende mlango wa 10 mstari wa kwanza tunaanza. Anasema hivi, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70. Kwa hiyo ina maana aliwapa nini? Uwezo na mamlaka, si ndio?
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni nini? Wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani, iwemo nyumbani humu, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. 7. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Kwa hiyo na mitume nao kazi, mahitaji. Amesema mtendakazi anastahili nini? Ujira wake. Kwa hiyo ni baada ya kufanya nini? Mpo mpaka hapa? Ama mpo? Kweli? Mlango wa 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Mambo yanakwenda mzuri. Basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua nani? Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Biblia yako inasema hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya nini? Ya ufalme wa Mungu, na hayo mtapewa kwa ziada. Shughulikeni kwanza juu ya nini? Ya ufalme wa Mungu, na hayo mtapewa kwa nini? Kwa ziada. Shughulikeni kwanza kwa nini? Ufalme wa Mungu, na hayo mtapewa kwa nini? Kwa ziada. Hasa angalia tulipotokea. Adamu alipewa kazi kwanza ya kutawala, si ndio? Na hayo mengine akapewa kama nini? Ziada. Bwana Yesu naye akatumwa ahubiri injili ya ufalme wa Mungu kwanza, alafu mahitaji yake akaja kama nini? Ziada. Mitume nao wakatumwa wakahubiri injili ya ufalme wa Mungu kwanza, alafu mahitaji yao akaja kama nini? Ziada. Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza, na mahitaji yako yatakuja kama nini? Ziada. Lakini kwa kuwa ninyi na Wakristo kwa ujumla ni mazibwi, wanahangaika na nini? Mahitaji kwanza, alafu baadaye wanasema tukishatosheka, tukiridhika, ndo tutageukia ufalme wa Mungu. Ndio maana haviendi. Kumbuka Mungu aliposema, mimi ni Mungu, hapana mwingine, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Na mapenzi yake nini? Ni wewe ujishughulishe kwanza na ufalme wa Mungu, alafu mahitaji yako analeta kama ziada. Ukishageuza huo mpangilio, umekwisha. Naam? Hapa ndo napofikia unahitaji kama Coca-Cola baridi hivi. Naomba mtafanyie maarifa. Nani ananielewa ninachokizungumza yani? Mbona mmekaa kimya sana? Wewe unadhani Bwana Yesu alikuwa anatania? Anasema ufalme wa Mungu jishughulikeni kwanza. Angalia, anasema shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Yaani anasema mahitaji sio issue. Wewe wanaweza hivi ukuumbwa kwa ajili ya kuja kula. Wewe unafikiri mmejisahau, nadhani mliumbwa kwa ajili ya kuja kula duniani. In fact, unajua Mungu anasema nini kuhusu kula? Anasema tumbo ni kwa ajili ya chakula na chakula ni kwa ajili ya tumbo, na vyote viwili Mungu ataviangamiza. Alafu anasema mwili ni kwa ajili ya Bwana na Bwana ni kwa ajili ya mwili. Ila kwa habari ya tumbo na chakula, vyote vina pyungu. Sasa kwa nini unahangaika na kitu ambacho kitateketezwa? Ndio kinakutawala, kinakudhibiti. Hivi wangapi wanajua kwamba dhambi ya uasi iliingia kwa sababu ya tumbo?
No? Zakaria mpokelee. Niliagiza sasa, nilikuwa natania. Najua hamtaki lakini haina shida. Si nafanya kazi ya ufalme kwanza, mahitaji baadaye. Oh haleluya. Kitu kinakuja cha baridi kinatoa jasho yani. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa Mungu. Ufalme kwanza, hayo mengine ziada. Utakapofanya maamuzi ukaamua kupiga sarakasi, ukaamua kushughulika na mahitaji yako kwanza, alafu ukasema ufalme baadaye, Mungu akuhudumie. Kwa nini? Nitakuonyesha sasa hivi. Sasa nikuonyeshe kitu. Unajua wengine hamuelewi tu. Okay. Maono, kila mtu hapa amepewa maono. Maono yetu, vision yetu, maono yetu kama Wakristo. Maono yako ni ufalme wa Mungu. That is your vision. Naomba nitumie neno la Kiingereza alafu mtanielewa. Okay. Pastor atanisaidia hapa. Si una vision ndo maono uliopewa ama dira. Sawa? Lakini ili uweze kutekeleza hayo maono unahitaji kitu kinaitwa provision. Provision maana yake ni kwamba unapatiwa mahitaji yote muhimu ya kukuwezesha wewe kutekeleza maono. Sawa? Provision ni pamoja na mavazi, malazi, chakula na chochote kile ambacho unakihitaji ili uweze kutimiza. Ndio maana hata Bwana Yesu anapoongea na mitume anawaambia nendeni, hata na wale 70, anasema msichukue bakora, msichukue kanzu, msichukue viatu, msichukue anything cha ziada. Kwa sababu gani? Kama unaenda kujishughulisha na habari ya ufalme wa Mungu, automatically Mungu, serikali ya Mungu inawajibika kukutunza wewe. Come on. Sawa? Kwa hiyo, je, niongee kitu hapa. Vision ni kitu kwa Kiswahili tunaita maono. Na maono yetu sisi nini? Ufalme wa nani? Wa Mungu. Kutangaza ufalme wa nini? Wa Mungu. Sawa? Ili uweze kufanya hii kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu, ndio maana unapewa kwa Kiingereza tunasema provision. Sawa? Provision kwa Kiswahili tungeita mahitaji. Si ndio? Mahitaji. Sasa sijui ndio Kiswahili sawa sawa haya. Sawa? Ambao mahitaji haya yangekuwezesha uweze kufanya kazi yako kwa uhuru. Sawa? Sasa zingatia, ukiamua kupiga chini vision, automatically na provision inaondoka. Yaani ukiamua kuacha maono, kushughulika na maono uliopewa ambayo ni kutangaza ufalme wa Mungu, automatically na mahitaji inakata. Kama watu hawataki vile. Imekaba sana. Naam? Kana wasi wengine wanasema vipi kuhusu Abrahamu, Isaka na Yakobo? Nao walikuwa wanashughulika na ufalme. By the way, kama ulikuwa hujui. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nao ilianza vile vile, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Ama mjasoma? Abrahamu aliambiwa hivyo, Isaka akaambiwa hivyo, akaambiwa kaa katika nchi hii ugenini, nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na nchi hizi zote nitakupa wewe kuwa urithi wako pamoja na uzao wako. Story ni ile ile, haijawahi kubadilika. Na kama uamini kwamba walikuwa wanajua gospel ya ufalme wa Mungu, nenda akasome Mathayo 8. Baada ya yule askari yule wa akida aliposema kwamba mimi nami ni mtu niliyoko chini ya mamlaka na watu wako, askari wako chini yangu, nawaambia huyu nenda, anaenda, nawaambia huyu njoo, ana njoo. Bwana Yesu anashangaa anasema yo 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 yo, hii sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli. Alafu andaye anasema nawaambieni wana wa ufalme huu watatupwa nje Israeli. Alafu watoza ushuru na makahaba watakuja kula chakula mezani pamoja na Abraham, wataingia anasema pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo Abrahamu, Isaka na Yakobo wako ndani ya nini? Hamtaki tena. Kwa hiyo walikuwa wanapiga kazi ya nini? Kwa hiyo walivyokuwa wana focus kwenye maono, mahitaji yakafanya nini? Nikuulize swali.
Maono yako wewe ni nini? Zaidi ya kula, kuvaa na kuishi. Kama unahangaika usiku na mchana ili upate kitu cha kula, ili upate kitu cha kuvaa, ili sijui upate kitu gani, mambo ya unashughulika na mahitaji yako, huna maono. Leo mwambie mwenzenu kuangalia, unaona kama hauna maono vile. Na unajua madhara yake? Ukisoma kwenye, sikumbuki vizuri, nadhani kwenye nini? Kwenye Mithali 29:18 anasema where there is no vision people what? Perish. Mahali ambapo hakuna maono watu wanaangamia. Seriously. Unadhani kwa nini kwenye makanisa tunapata shida wachungaji? Hatuna maono. Ama tuna maono lakini watu hawajui hayo maono. Na saa nyingine ukiambiwa hayo maono ambayo ukiuliza maono watu wana maono gani? Sio maoni, ni rubbish. Kwa sababu kama maono ulionayo hayahusiani na ufalme wa Mungu, hiyo ni takataka. Come on now. Naongea vizuri kwa mnavyosikiliza. Ndio maana siku Mungu anazungumza mimi nikajipigia makofi kwanza. Yaani nikasema mimi ni genius, kumbe namsikia Mungu yani. Hallelujah. Wangapi wanajua maono ya hii huduma? Wengi hamjui. Na mmekaga hata hamjui kama mnaunga nini, mnaunga matumbo yenu mkono. Hallelujah. Si tuna maono hapa kwenye huduma. Na maono yako very simple. Yanasema watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Kingdom. Maono yetu ni ufalme. Mwingine anasema maono yangu mimi ni kuandaa kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa. Haya sio maono. Mungu habadiliki tangu unavyoanza mwanzo. Adamu alipewa kazi ya kutawala, si ndio jamani? Fuata wote mpaka anakuja Yesu, tawala. Mitume tawala. Sisi wenyewe tumeambiwa nini? Tawala. Tuko sawa? Sasa nikuulize, wewe una maono gani? Sisi tungekuwa tunaelewa wote kwenye kanisa kwamba maono yetu ni ufalme wa Mungu kwanza, ndio kazi tuliopewa. Si Bwana Yesu kabla ya kupaa anakutana na mitume. Ukisoma Marko 16 kuanzia mstari wa 15, anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Si ndio? Kwenye Mathayo 28 anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi wangu. Kwa hiyo kazi yetu si nini? Kuhubiri injili kwa kila kiumbe, alafu watu wakishaamini tunawafanya kuwa wanafunzi. Wote ndo kazi yetu, wote. I don't care. Jiite mtume, jiite nabii, jiite nabii na mtume, mtume na nabii, jiite nabii na mwinjilisi, mwinjilisi na nabii na mtume na mwalimu na mchungaji na I don't care what you call yourself. Mwisho wa siku kazi yako ni hiyo. Nani ananielewa? Mpeleke nje kidogo. Ndio maana napata shida na watu ambao wanakuja anasema, unajua mtumishi, mimi maono yangu. Una maono umetoa wapi wewe kinyamkera, unatafuta tumbo tu. Everybody anatakiwa ahubiri habari ya ufalme wa Mungu. Kila mtu amesema nendeni mkatangaze injili ya ufalme wa Mungu nini? Kwa kila kiumbe. Chochote utachokifanya fanya chini ya hicho ambacho Yesu amekwambia, sio nje hapo. Sasa tukianza kufanya kwenye hicho, anasema automatically hayo ndo maono tuliopewa ambayo ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo provision, mahitaji, Bwana Yesu anasema yanakuja kama ziada. Hayo mtazidishiwa, hayo mtazidishiwa, hayo mtazidishiwa. Sikiliza, hakuna mtu amefanyaga kazi ya Mungu alafu Mungu asimtunze. Hakuna. Haiwezekani. Yaani hata wale ambao wanasema wamejisingiziaga, yani wanasema hamkuitwa, watu wote wameitwa. Nakumbuka nilipotoka kwenye dhehebu fulani wakati huo, wakatuma jopo kwa mke wangu, wakaambia aliyeitwa ni mtume na nabii tu, mume wako hajaitwa. Na mume wako akiendelea kusema ameitwa atakufa, kwa sababu aliyeitwa Tanzania ni mtume na nabii tu. Mke wangu akaja akaniambia, nikaambia kufa sifi. Hilo ni la kwanza. La pili, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ameitwa. Kama hawajui waambie wakasome Mathayo 28 mstari wa 18 na kuendelea, na wakasome Marko 16. Kwa hiyo waambie watangoja sana. Hafi mtu hapa. Kila mtu ameitwa.
Na maono ni ya mfalme tu. Ambayo ni nini? Ambayo Bwana Yesu amekugarantii. Ukishughulika na ufalme wa Mungu, mahitaji yako yanakuja automatically. Sasa tulikatia kamba wapi? Tukaanza kuhangaika na tumbo badala ya kuhangaika na maono tuliopewa ambayo ni kutawala. Where? Nataka kuonyeshe. Adamu akapata wazo lake zuri. Si ndio? Na nanihi wake. Yaani mama anamtafutaga maneno nakosa tu. Huyo nanihi huyo. Siwezi nikamuita nanihi kwa sababu Adamu alipewa na Mungu. Kwa hiyo tagomba, lakini huyo mama huyo akatuletea matatizo. Baada ya Adamu kuasi, kapewa maono, kabarikiwa, akaambia akatawale. Na anatakiwa kutawala chini ya Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? Vyote. Na mwanadamu amepewa kutawala vitu vingapi? Vyote, lakini chini ya nani? Chini ya Mungu. Huyu Adamu akakaa na huyo nanihi wake, wakashauriana kwamba unajua dadi, utakuwa mtu mkubwa eti. Sio ataka awe mkubwa kiasi gani? Avimbe kichwa. Wameambiwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msifanye nini? Siku mtakayokula mtakufa hakika. Na Adamu ana shida moja na huyo. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumze tu ya kawaida, turudi nacho. Wangapi wanajua lese kama mimi ni rafiki na Yona, tukaanza biashara pamoja. Wangapi wanajua usipojua namna ya kudhibiti wake zenu mtagombana? Mtagonganishwa maneno hapo hujawahi kuona. Wewe Yona, wewe uone jamaa ndo anafaidi tu, wewe umekuwa unateseka hapo. Mimi nakwambia ukiacha kuuza ile duka wala hawezi kumaliza mwezi. Kila kitu anakutegemea wewe. Kwa nini unakubali? Ndicho ambacho Adamu alikuwa anaambiwa na Eva. Haleluya, najua kina mama wananuna. Ni wazo tu. Mnisamee jamani, sio kama na nani. Najua wanaume walichemsha sana. Lakini rekodi inatuonyesha aliyemkoroga Adamu ni nani? Nani? Aliyemkoroga Lutu ni nani? Naam? Aliyemkoroga Papa Abraham? Aliyesababisha Yakobo akadanganya baba yake? Okay, tuishie tu hapo, tusiende mbali sana. Tuyaache hayo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni si wewe huko, mimi niko upande huko. Wewe nisikilize tu. Haleluya. Sasa nisikilize. Pointi yangu ni hii. Tumefikaje huko? Na wanawake wazuri sana yani. Ndo aliyemzaa Yesu. Yani wanawake. Na hata Yesu alivyofufuka aliyekwanza kumtokea ni mwanamke. Haleluya. Wanaume wote hawakusadiki, mwanamke akasadiki. Haleluya. Tuendelee. Tuendelee. Au kusikia tamu amekuandikia barua. Okay, Mwanzo 3:17. Kwa hiyo baada ya Adamu kushauriana na mke wake, mke wake amemshawishi kwamba okay, kosa la Adamu ni kwamba alikuwa hataki kuwa chini ya Mungu, anataka ajiamulie mwenyewe, hataki kuongozwa. Kwa hiyo baada ya kuasi kula yale matunda, angalia mstari wa 17. Sawa? Sasa kwenye nani Biblia, naomba nisome kwenye tafsiri ya neno ndio inanoga. Anasema kwa Adamu akasema Mungu huyu, kwa sababu umemsikiliza mke wako. Kwenye tafsiri nyingine anasema kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako. Labda tutazungumza habari ya sauti kesho. Kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliyokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Alisababisha ardhi ilaaniwe ni nani? Mwanadamu. Sio Mungu amelaani ardhi, ni mwanadamu ndo amelaani ardhi.
Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku ngapi? Zote za maisha yako. Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako, nawe utakula mimea ya shambani. Kwa wengine anasema utakula kwa jasho lako na kwa kazi ngumu. Sawa? Sawa? Okay, ngine hatuelewani lugha. Ngoja ni hivi. Ili labda wengine nimewapoteza. Ngoja tu rewind kidogo. Twende mlango wa pili tena. Tu rewind kidogo. Rewind. Mlango wa pili mstari wa 15 hadi wa 17. Anasema hivi. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza, ama aiangalie. Hii neno kuilima is wrong translation. Sijui wengine wanasemaje, ngoja niangalie. Kwa Kiingereza anasema, then the Lord God took the man and put him into the garden of Eden, cultivate it and keep it. Sawa? Na tunafahamu Mungu aliumba sio kwa kulima, kwa kusema. Kwa hiyo kazi ya Adamu, ile kazi yake ilikuwa ni kuangalia bustani. Kumbuka aliambia ni kwenye mstari wa 28. Zaeni, zalisheni. Sawa? Kale ka bustani, kumbuka kalikuwa kako ndani ya sehemu inaitwa Eden, upande wa mashariki. Kwa hiyo anatakiwa hiyo kila kitu kilichoko ndani ya bustani ahakikishe kwamba kinasambaa dunia nzima. Ndo kazi yake. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Sasa Kiswahili nayo inatunyima utamu kwenye huo mstari wa 16, kwa sababu kwa Kiingereza anasema, and the Lord God commanded the man saying, of every tree of the garden you may freely eat. Tafsiri ya neno anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula bado ya uko huru, yani kula yake sasa hivi ni bure. Kwa Kiingereza anasema you may freely eat, kwamba unakula kitu ambacho hujafanyia kazi. Na hasa ukizingatia kwamba Adamu aliumbwa siku ya 6 labda jioni, na siku yake ya kwanza kamilifu ilikuwa ni siku ya 7, siku ya kupumzika, maisha ya rest. Ndio maisha ambayo ameitiwa mwanadamu. Kwa hiyo kula yake ilikuwa ni free, halipi chochote. Sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine ameandaliwa kila kitu. Lakini sharti moja tu, usile matunda ya nini? Ya mti wa ujuzi wa mema na siku utakayokula. Sawa? Haya, twende mlango wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu, akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu alisemaje? Hakika mtakufa. Nyoka anasemaje? Hakika hamtakufa. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa achague hapa. Na nyoka alivyo master anajua tu nikiishia hapa tu huyu mwanamke anachomoka. Si ndio? Hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hakika mkopo sio mbaya. Wewe ukikopa hapa unazungusha tu ndani ya miezi mitatu hapa unakuwa umetengeneza faida. Wanakopesha wapi kule? Alafu mpaka sasa hivi huwezi kutoka kwenye madeni. Si akikwambia tu hivi hivi anajua utachomoka, kwa anakuwekea na kongoro. 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, ni mwanamke uliyenipa, si ndio? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Huwezi amini, huyu ndio Adamu alipomuona yule mwanamke akasema, hakika huyu ni mfupa mfupa wangu na nyama ya nyama yangu. Yeye inawezekana mpaka hapo wakati anapewa matunda wala kushawishiwa. Wangapi wanajua? Mwanamke alikula akamwambia dadi. Jamaa naye bado anashangaa uzuri. Anakuja kushtuka amemaliza tunda. Hivi nimefanya nini? Okay. Sawa? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Sasa sikia. Bwana akamwambia mwanamke, ni nini ulilofanya? Hilo swali lilikuwa sio sahihi. Mwanamke akasema, ni nyoka alinidanganya nikala. Wangapi wanajua mwanamke huwa hakubali kosa? Lazima asingizie mwingine. Ilianzia bustani ya Eden. Mawazo yangu ya mine patre, sio Bwana amesema. Nisamee. Si ndio? Kwa hiyo mwanamke anaambiwa nini ile umefanya? Anasema nyoka. Unajua anamwambia nini Mungu? Kama wewe usingeumba nyoka haya asingetokea. Kwa hiyo wewe ni mzigo wako. 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu yani aliona hata kumuuliza nyoka naye ataruka yani. Atasema kama sio wewe kuniumba ukaniweka humu. Haya nisige. Kwa hiyo anakata mzigo wa fitna. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Wangapi unaona kitu? Unajua ukisoma unaweza ukapata kitu kimoja. Hivi nikikwambia nyoka alikuwa anatembea, itakuwa niko sahihi ama nimekosea? Maana yake anaambia baada ya haya sasa tumbo. Kwa hiyo na wale jamaa alikuwa anatembeaga, hatujui alikuwa na sura gani yani. Kwa hiyo piu, mikono labda ikapotea mpyanga, miguu ikapotea nding, akalendemka, akarudi chini, akaanza Si ndio? Okay. Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda nini? Kisigino. 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, hallelujah. Ufunuo kutoka kwa Bwana. Mwanamke yeyote ambaye bado anasumbuliwa na tamaa kwa mume wake ni dalili ya kwamba bado yuko chini ya laana. Sio maneno yangu, sema si nimesoma. Hebu soma mstari wa 16 wote. 1 2 3 twende. Kwa hiyo kwa nini mume anakutawala? Kwa sababu ya tamaa yako. Watu hawataki tena. Too much. Kristo alikukomboa kutoka katika nini? Sasa wewe amua kukaa na mawivu yako, tutaendelea kutawaliwa. Ama ukubali Kristo amekukomboa huko huru. 17. Hiyo ni kwenye semina siku nyingine. 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Kwa hiyo anasema kwenye ile neno anasemaje? Kwa kazi ngumu utakula. Nao naomba unisikilize. Wangapi wanaona baada ya uasi wa mwanadamu maelekezo ya namna ya kuishi na kazi yamebadilika? Mungu anasema kuanzia leo hii maono na kunyang'anya, Si ndio? Kuanzia leo hii unajitegemea mwenyewe, na chochote utakachokuwa kukifanya ni kwa ajili ya kutafuta mahitaji yako. Mimi sitakutunza tena, utajitunza mwenyewe. Naam? Jana usome mstari wa 17 tena. Kwenye neno. Anasema kwa Adamu akasema, kwa sababu umesikiliza sauti ya umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Kwa kazi ngumu. Na nilishafundisha huko nyuma, nikakwambia laana iondoke kwa kuvunja. Anayekuambia yote njoo tuvunje laana anakudanganya, ni tapeli. Laana inaondoka kwa kufa. Ndio maana Yesu ilibidi afanye nini? Afe baada ya kuchukua nini? Laana yako. Na agano pia lolote lile, huwezi ukavunja agano, huwezi vunja agano, agano huwa ni la milele. Agano nalo tunachomoka kwa kufa. Ndio maana Yesu ilibidi afe. Kwa hiyo anakuambia njoo tuvunje maagano, mwambie tapeli. Njoo tuvunje laana, mwambie tapeli. Laana na maagano vinaondoka kwa kufa. Umeshaliwa ngapi wewe? Sasa sikiliza. Anasema kwa kazi ngumu. Kwa kazi ngumu utakula chakula chako. Kwa maneno mengine, kuanzia leo mahitaji yako utayapata kwa kufanya kazi ngumu. Utapata mahitaji yako kwa kuvuja jasho. Kwa hiyo maana yake nini? Ninapojikuta nikilala nikiamka nawaza kuhusu kupata mahitaji, maana yake nathibitisha. Okay, ngine tuelewane. Ngoja niongee kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanajua imani pasipo matendo imekufa? Na kwa matendo ya mtu imani yake inajulikana. Si ndio? Kwa hiyo kama wewe unahangaika usiku na mchana kupata mahitaji, unaashiria nini? Umelaaniwa kama nani? Mbona hutaki kumalizia? Umelaaniwa kama nani? Kwa hiyo huhitaji kuniambia kwamba umelaaniwa. Mwenendo wako unathibitisha kwamba wewe umelaaniwa. Kama ukilala ukiamka unachowaza ni mahitaji yako tu. Ndio maana Bwana Yesu anasema mambo hayo huhangaikiwa na watu wasiokuwa na uhusiano na Mungu. Lakini ninyi baba yenu anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Lakini shughulikeni kwanza na maono mliopewa ya ufalme wa Mungu, na haya mahitaji yatakuja kama ziada. Naona mmegoma. Na? Mbona mkaa kimya hivi kama mnasubiria kuaga maiti? Ndio Bwana Yesu anakuja anasema tubuni. Ufalme wa Mungu umefanya nini? Umefika. Badilisheni namna gani mnavyofikiri. Kufikiri kwako ndiko ambako kunaamua kuamini kwako, na kuamini kwako kunaamua kutenda kwako. Wewe ulivyozaliwa umefundishwa na watu waliokuwa wamelaaniwa, umefundishwa na waasi. Na waasi wote uliwakuta wanahangaika na habari ya mahitaji. Wakakufundisha na wewe kuhangaika na habari ya mahitaji. Ndio maana leo hii likitokea tatizo kwenye familia, alafu mtu mmoja akikaa akaonekana hana wasiwasi, mnaona kwamba hajali. Lakini sisi tuliumbwa kwa ajili ya nini? Okay, turudi nacho. Turudi nacho. Ingekuwa hii kitu haifanyi kazi, kwa nini Bwana Yesu anapotuma mitume na wale 70 anawaambia msichukue kitu? Msichukue hela, msichukue mkoba, msichukue chochote. Ukisoma baadaye 70 walivyorudi anawauliza, mlivyoenda mlipungukiwa na kitu chochote? Wakasemaje? Wakasemaje? Sitaka nisahau siku naenda Msumbiji. Nimekaa nimeshajua sasa Mungu anataka niende Msumbiji. Na ameniambia niende na mtumishi Masaki pamoja na Muno Teretio. Alafu nimekaa naomba. Naambia Mungu sasa naomba hela.
Nauli ya kwenda na ya kurudi na hela ya matumizi kule. Je, aliponipeleka akaniambia wale niliwaambia wasichukue kitu wakaenda kuhubiri. Walivyorudi walisema wamepungukiwa na kitu. Kaambia, akasema na wewe nataka uende hivyo hivyo. Na wakati huo nimebakiza naondoka kama kesho kutwa. Nauli ya kunifikisha Mtwara na kunifikisha huko wapi kumnaita Msumbiji, sehemu inaitwa Pemba, wala sina. Alafu ananiambia kwamba usibebe kitu. Na mimi naambia Mungu huko umeenda mbali sana, ya kuendea tu yenyewe sina. Na nimeshapiga simu kule, nimeshaongea na wajane, nimemwambia nakuja. Kesho yake asubuhi akapita rafiki yangu. Tulisoma naye chuo kikuu. Asubuhi saa 1 aenda kazini. Akapita nyumbani kwangu. Huruma vipi safi kwema kwema. Akaniambia vipi asubuhi asubuhi? Anasema nakumbuka tuliongea wiki moja iliyopita ulisema unaenda zako Msumbiji. Nikamwambia eh. Anambia unaenda lini? Nikamwambia naenda kesho. Anambia basi nimepita rafiki yangu. Hebu 160,000 ikusaidie kusogeze. Ndio hela ya kwanza na ya mwisho ambayo amewahi kunipa. Na huyo rafiki yangu anahesabu hata ukiwa na shida imekukaba kiasi gani, kama hauko kwenye bajeti ya kupi. Kwa hiyo nikakamata hela yangu. Wakina mtumishi wakina Masaka wamefika na Teretio. Tunataka kwenda Msumbiji, ni nchi ya watu. Na nitakueleza mambo mengine ambayo ni aibu. Sio mazuri sana. Lakini anyway, tukaondoka. Hao Mtwara. Chukua gesti nzuri tukalala. Kesho yake hao sikumbuki tulibadilishia sijui hela pale pale nani Mtwara mjini ama tunaenda kubadilishia kule boda. Sijui ile boda inaitwa nini, nimeshasahau jina. Sio Mosimbo, sijui inaitwa nini. Nishasahau. Tukafika tukapata hela, tukaingia hiyo sehemu inaitwa Mosimbo, tukalala. Tukapanda basi kesho yake asubuhi saa 10, sijui saa 11 alfajiri, mpaka Pemba. Nao wana sehemu inaitwa Pemba, ndio tulikuwa tumeenda. Tukafika. Unajua nimefika Pemba tumepokelewa na mitkashi 400. Mitkashi moja ni shilingi 50 ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana na shilingi 20,000 ya Kitanzania. Tuko wanaume watatu. Kwa watu. Tumefika kama saa 5:30 hivi. Na kumbuka tumeshuka, watumishi hawajui, sijawaambia, maana Wachaga wale ningewaambia waende. Wewe unaendaje nchi ya watu una kitu? Tukafika pale yule pastor akatupokea, tukaenda. Na wakati tumefika hapo tumekaa kwenye ofisi yake namna hii. Naanza kuona wapendwa kanisani kwake wanaingia. Hodi! Wanakuja, huyu mwingine ana kiroba cha mchele, huyu mwingine ana kiroba cha unga wa ngano, huyu mwingine ana kiroba cha unga wa ugali, mwingine ana ndoo ya mafuta. Mchungaji akasema tangu mimi nimeanza huduma na zaidi ya miaka 10 sijawahi kuona washirika wangu wakifanya hivi. Anatoka na machozi. Wanaleta chakula kwa mchungaji, sijawahi kuona alia. Sijui mmekuja mna nini. Analia kabisa. Mchungaji analia. Yaani anaangalia, anaona kama anaota yani. Anasema mimi nimekaa na watu na wajua jamani, watu wa Msumbiji na waelewa. Yaani anasema kama anaota vile. Mtendakazi anastahili nini? Kwa hiyo ukitanguliza maono, sasa hiyo nyingine naambia aibu ni kwamba tukafika, of course mazingira yakawa magumu kidogo, kwa hiyo tukalazwa ofisini. Na hiki kilichokuwa kinanikera wakati wa kwenda chooni. Maana sehemu yao iko juu. Alafu choo ukiingia kule watoto wajua umeenda chooni. Kwa hiyo ghafla wanakuona, ghafla hawakuoni. Haleluya. Tuendelee. Lakini ngoja nikwambie kinachonikera sasa. Ndio kwa sababu bado na kauchanga fulani. Nikiwa Tanzania nimeonyeshwa hoteli inaitwa nini, Wimbi Kombi, Wimbi sijui Kombi Wimbi sijui Wimbi Kombi, sikumbuki siku nyingi kidogo. Nikaona niko mapokezi, niko na Munuo na Masaki, nimeenda kuulizia registration kwamba tumekuja. Kwa hiyo nilipofika Msumbiji nimekaa nikauliza, jamani kuna hoteli inaitwa Kombi Wimbi Wimbi Kombi, wakasema yeye ipo. Kwa nyosha kwamba ile hoteli ya kitalii ndio hoteli pekee. Mjinga mimi badala ya kwenda kwenye hoteli kuulizia kama jina langu lipo sikwenda.
Sijawahi kufika Msumbiji, niko Tanzania. Ngoja nikwambie, kwanza nilipoenda Msumbiji yenyewe huyo mchungaji anakuja, nilikuwa nimeiona, yani nimekaa chumbani kwangu nikaanza kuona, niko macho wala sijalala, nikaanza kuonyeshwa hiyo, nateremka kwenye uwanja wa ndege naona. Kwa hiyo siku kesho yake yule mchungaji anakuja, namwangalia, ananiambia sikiliza, kabla hujaongea, naona niko airport nashuka na ndege namna hii. Naona airport upande huu kuna barabara inakwenda hivi, alafu naona nakata mkono wa kulia, alafu naingia naona kuna go down ambalo halina mabati juu, alafu kuna nyumba hapa, kuna nyumba hapa, alafu baba akaanza kupiga yowe. Anasema ndio kwangu. Alafu baada hapo nimeonyesha na hoteli, sikwenda kuulizia nafasi, tuyaacha hayo siku nyingine. Nachotaka kusema nini? Ufalme wa Mungu, alafu mahitaji yako nini? Sasa nikuulize swali. Na hayo maelekezo alitoa Bwana Yesu. Adamu alipojishughulisha na kazi ya ufalme kwanza, maana kutawala ni nini? Ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? Na yeye alipewa mamlaka ya kutawala vitu vingapi? Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni nini? Ni mamlaka ya kutawala. Na mamlaka ya kutawala ni nini? Ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukijishughulisha na ufalme kwanza, ukijishughulisha na kazi yako ya kutawala kwanza, nini kinatokea? Mahitaji yako yanakuja kama nini? Yanakuja kama nini? Ziada. Sasa ujiulize, kipaumbele chako wewe ni nini? Kipaumbele chako ni nini? Nini? Huwezi kuwa ufalme wa Mungu afu umechoka namna hiyo. Never. Usijidanganye, usijifariji. Yaani unachotakiwa tu kufanya hapa ni kusema, oh jamani, mimi Mungu nisamee. Nisamee mimi mwanao kwa kuamua kuishi kama muasi. Naam? Hebu muulize jirani yako, wewe muasi ama mwana wa Mungu? Anajibuje? Mwambie jibu kwa kuwa makini kabla hujajibu. Mwambie utafakari kabla hujajibu. Huwezi ukabadilisha mfumo na utaratibu wa jinsi ambavyo okay, ngoja, najua vitu vingine jamani very simple. Mimi nishaifanya biashara ya samaki. Unatoa nyumba ya Mungu unaleta Arusha. Miaka hiyo. Mtoe samaki kwenye maji mweke kwenye bodi. Anakufa. Kwa nini? Mazingira yake sio nini? Okay, tusiende mbali sana. Tukaokote nyoka nje sasa hivi, tuje tumweke kwenye sakafu hapa, naenda. Kwa nini? Mweke kwenye majani, anakupigia na ni kama umuoni vile, huyo kapotea. Si ndio? Kwa hiyo mazingira yake. Na wewe ulivyoumbwa, uliumbwa ujishughulike na ufalme wa Mungu kwanza, mahitaji yaje automatically. Wewe umepindua. Unashughulika na mahitaji yako kwanza, alafu habari ya ufalme wa Mungu umeacha kabisa. Niambie, Mungu anakuhudumiaje? Bwana Yesu anakurudisha na anakuambia Mungu alivyokuumba tangu mwanzo, alichokusudia ni wewe ujishughulishe na ufalme kwanza. Maono yako, vision yako ni ufalme kwanza. Alafu provision, mahitaji yako yanakuja kama ziada. Na tumeona yeye ndivyo alivyoishi, mitume ndivyo alivyoishi, na wewe unatakiwa uishi hivyo.